Mbona unaleta? Walitupatia goli kubwa, ngoja tu tutoe tumalizane nalo. Haujui, wanaoelewa kabla hawajaleta sadaka, they speak to it, wanaongea, wanaiambia sadaka. Kupitia hii sadaka, Mungu wa mbinguni nakusihi, komboa ardhi yangu, komboa biashara yangu, komboa elimu yangu. Wakristo wengi hususan Waadventista wa Sabato, hili jambo hatulijui. Tunatoa sana, lakini hatuzioni baraka za matoleo. Kwa nini tunatoa? Unatoa moyo umekunjamana. Walitupatia goli. Conference hii haijielewi tu, sisi ndio wakupewa milioni 10. Haya, ngoja niwapelekee sasa hii milioni tuone kama watatajirika sasa. Ngoja tupeleke. Wanaoelewa kabla hajaileta ile milioni, anakaa chemba ka kwake, anakwenda na hela yake kwenye bahasha, anamwambia sikiliza, Mungu wa mbinguni, hii hela sio kwamba siipendi, naipenda sana, lakini kupitia hii sadaka, Mungu wangu, nina mambo kadhaa nimeyaleta. Ndio maana Biblia inasema pale hazina yako ilipo ndipo na moyo wako ulipo. Usipeleke hazina ukasahau moyo, wala usipeleke moyo ukasahau hazina, utakuwa umekosea. Vinaambatana viwili pamoja. Ukileta hazina ya mali yako, halo, hebu angalia hapa, sikia. Ukileta hazina ya mali yako kwenye sanduku, hakikisha mkono wako mwingine umeleta maombi yako yaliyo ndani ya moyo wako. Usilete tu hivi hivi sadaka. Wasabato wengi tunatoa sana, lakini hatuoni matokeo ya matoleo. Kwa nini? Tunatoa tu kama michango ya sendofu, tunatoa tu kwa sababu ni magoli. Hatuelewi nguvu ya hii sadaka.